Kwamba sisi katika kaunti ya Nandi tumesema baada ya uchaguzi tukiwa na party leader Cherargei, viongozi wote ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu Spika, lakini mimi ni yule mtu ambaye nilikuja na leo tumekuja ili tuseme, kuja leo ni kusema asante. Jua kuna Swadi ameniambia yeye ni mtu ya kutoka Vihiga County, tuko na deputy speaker mwenzangu. Tulikuja hapa, mimi nilikuwa kwa namna gani? Anasema ng'ombe wapi? Tialala TV, Tialala Mheshimiwa Swadi karibu moja.
Arap Sang. Mimi si just wewe, ambiano. Governor na principals mtajua. Mnaniheshimu. Simu wewe. Jina tu, si ndio?
Nashukuru.
Mrembe Mosi, Mrembe Kande, si ndio? Mudavadi Tialala.
Mazungumzo. Hiyo ni story ya biashara, mkono wa usalama, mkono wa umoja. To be united against royal families. It is never done until it is done.
Sisi tunajua Raila. Sisi hatujui, hata sisi ndio tulipea jina Arap Bibi. Lakini 2013 tulisema Arap Labe, yani maji bebe yeye. Tulimaliza hiyo. Sisi tunajua 97 alifanya na KANU 202 akabomoa nyumba, akabeba akina ma DVD. Wakati 202 aliungana na Kibaki, ikafika wakati akahama na kila mtu, akajaribu kuangusha serikali ya Kibaki. Tunajua vizuri sisi kama Jubilee tumeambia Ruto ajipange. Tunajua Raila ni mtu wa kubomoa manyumba ya watu, na mimi kama seneta wake wa Jubilee na mfuasi sugu kama gavana hapa na wenzetu kwa Jubilee ndani, hakuna vile ataingia hata kiti moto ndani ya Jubilee hawezi pata.
Na amekuwa akitupigia kelele kusema ati ho Jubilee wanapenda watu ya kabila moja ama kabila mbili, kabila ya president na ya deputy. Sasa mimi nakuuliza Raila Odinga, sasa Orengo ni kabila ya nani? Ya pili akasema nini? Akasema pension. Tukamwambia basi pension unajua ni mtu ya kuvuka safari kwenda nyumbani, tukapatia yeye pension. Sasa huyo mzee msing'ang'ane na yeye, huyo mtu yuko kwa network ya kwenda nyumbani. Yeye na Uhuru Kenyatta 2022, sasa wao wamehang boots yao. Wenye kubaki kwa kiwanja ni William Ruto, akina Mudavadi na Weta wakijipanga.
Kwa hiyo waheshimiwa, mkuwe gangari. Sisi tumeshika kijana wetu Wetangula, tumesema amenyolewa na hatumwachi, tutatembea na yeye mpaka atakuwa sawa hapo mbele. Na nyinyi mshikilie Mheshimiwa Ruto sawa sawa.
Ile kitu naomba hawa viongozi wawili ni kidogo tu. Wakati mmeanza kuzungumza nyinyi wawili, msiharibie Kenya. Mzungumze mambo ya Kenya, msizungumze mambo ya familia zenu mbili. Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rafiki yangu, umesikia vizuri jamii yako viongozi wakisema walianza kitambo kutukaribisha tufanye na nyinyi kazi, na hiyo ni ukweli, kwa sababu Wetangula na Mudavadi walifanya kazi na Moi, na sisi kama Waluhya we stood with Moi for 24 years. Ruto, wewe bado ni kijana, kuwa na moyo mwepesi, kaa na Mudavadi, he is your senior. Unga Mudavadi mkono, wewe Mudavadi akiwa rais, wewe uwe deputy. Don't be worried, Ruto, the best time is God's time.
Mkisimama pamoja ndio tutakuwa na uwezo wa kuzungumza na wengine. Jambo la pili ni kuwaomba nyinyi ndugu zetu, ukiwa Mkale, ukiwa mtu ya Mlembe, Kenya ni nchi moja. Lazima tujue haki ya kila Mkenya awe nani inalindwa na katiba. Mimi nafurahia sana huyu gavana yenu Stephen Sang. Nilikuwa na yeye kwa Senate na alikuwa kijana mwenye heshima kubwa kwa viongozi.
Mimi nataka niwahakikishie kwamba mimi na Weta tuko kitu kimoja. Msiwe mnafikiri kwamba kuna siku nyingine.
We are saying it now, tumekuja, tutashirikiana tukiwa kitu kimoja. Na mimi nataka niambie Wakenya, sisi tutataka tushirikiane, tubadilishe zile sheria ambazo zinatukera, tuimarishe ugatuzi, huyu Sang apate pesa hata zaidi na apate haraka, ili kaunti yake na kaunti zingine za kitaifa zijengwe vizuri.